Safari ya kuelekea Tanga kwenye show ya Mbosso ndio imeanza hivyo kwa utaratibu kabisa na uzuri mkubwa sana. Na uzuri ni kwamba mimi Mr. Update wako nipo kwenye hii safari kutokea hapa Dar es Salaam mpaka Tanga. So kila update kutokea hapa utakuwa unipata kupitia SamMisago TV. Sema uzuri ni kwamba niko na baadhi ya washikaji ambao wapo kwenye pati ya hii safari ambayo Mbosso tarehe 31, kwa maana ya kwamba ya kesho Ijumaa, atakuwa na perform zake maeneo ya Tanga. Niko na Patrick ambaye ni videographer na content manager wa Mbosso. Patrick, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Mission ya ongeza sauti basi kidogo. Kwanza natamani kufahamu kama content manager umejiandaje na show ya kesho ya Mbosso?
Kwa kweli kama mimi videographer Mbosso.
Tugeukie hivi kidogo.
Sasa hivi nitakuwa nikae hivi yani. Kama videographer Mbosso nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuonyesha content za YouTube pamoja na Instagram. Na katika nini zile social network zote zile, kwa sababu unajua ukiwa videographer msanii lazima uhakikishe content ukafanya show hii ya Mbosso, uonyeshe tulivyoenda, njiani tumefanya nini, tumefika, tumefikia wapi, tumeonyesha nini, show imefanyika vipi, ilikopo vipi na utofauti gani. Maana tujafanya show kipindi kirefu, unajua tangu kipindi cha corona, kipindi si cha nini kile show, unajua na pia ile show ilisogezwa mbele kidogo kwa sababu ya msiba tena, hivyo tena ndio hivyo. Kwa hiyo hapo lazima tuonyeshe matukio yote ya content nini, vitu vyote lazima tuvionyeshe vinavyohusika na show hii, kwa sababu hii ni show ambayo unaona mwenyewe ipo serious kabisa. So unaona jina lenyewe kwanza linaitwa The King Khan Experience. Si unanielewa vizuri? Unaelewa hilo neno au nikutafsirie kabisa? Nitakutafsiria tena kwa kipengele kidogo. Basi sawa, show itakuwa nzuri, show itapendeza kabisa, na show nadhani watu wataenjoy kwa sababu kuna live band, kuna surprise kibao, unanielewa sijui vizuri. Ndio tofauti na mwanzo tulivyokuja huku, hatujakuja na Costa kwanza. Tena tuna ndege watu watatu. DJ mimi na Mbosso, show imeisha. Lakini sasa hivi unavyoona Costa nzima na Noah nyuma na vitu vingine vinafuata huko nyuma. La Prado pia la Mbosso linaenda. Kwa show yani show ni kubwa na maandalizi ni makubwa. Wenyewe wanaweza wataenjoy huko. Watu wa Tanga, wananchi wa Tanga, watoto wazuri wa Tanga, hivyo.
Nice. Bana Farid, geukie hivi basi kidogo.
Oho!
Njoo kwa hapa bwana Farid.
Nije kwa wapi mwanangu?
Kwa hapa ndugu yangu.
Nije kwa wapi Danzo, Mr. Update?
Niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Shwari.
Shwari tu.
Bwana kwanza hongereni bwana, bonge moja la maandalizi. Naamini huko Tanga kutakuwa kuna vitu vikubwa zaidi.
Sana sana sana. Uzuri kwamba Tanga hatujawahi kuwaangusha na wao pia hawajawahi kutuangusha. Yeah.
Utofauti wa performance ambayo Mbosso aliifanya Tanga muda kidogo nyuma na huu ambao show inaenda kufanyika kesho ni upi?
Utofauti mkubwa kwanza, show ya kwanza ilikuwa ni Mbosso kama Mbosso na live band tu basi. Hakuna dancer, hakuna tu yote. Yani ni dancer mwenyewe, mwimbaji mwenyewe hivyo. Lakini sasa hivi tumejipanga kupata kitu kizuri zaidi ya kilichowahi kutokea. Yes, na ndio maana unaona timu kubwa, msafara mkubwa, maandalizi yamekuwa ni makubwa kuliko ya yale, na naamini inshallah tutafanya vizuri. Kama tuliweza kujaza uwanja wa Mkwakwani kwa mtu mmoja na kwa trip hii, naamini tunapoenda patakuwa hapatoshi.
Wakubwa zaidi. Kuna surprise zozote ambazo watu wanatakiwa kutarajia?
Yeah, surprise zipo. Zipo tena nyingi tu. Nyingi tu. Tanga na bahati kwa sababu tangu janga la corona liishe, mkoa wa kwanza ambao Mbosso anafanya show ni Tanga. Umeona sasa wanatufungulia, wametubariki na sisi tunaenda kuwabariki hivyo.
Nzuri sana. Chochote cha kuambia washikaji zetu wa Tanga ambao wanamsubiria Mbosso kindakindaki?
Mimi cha kuwaambia wajisogeze kwa sababu tiketi zipo, ila naamini tukishafika Tanga zinaweza zisiwepo kwa sababu tushapokea simu nyingi mpaka ya tiketi tulizochapisha ibidi tuziongeze tena. Kwa hiyo mtu atakaye delay show ataiona kwa SamMisago TV basi.
Bana sana. Mbosso ni mtu wa karibu sana na Farida, I mean, ni mtu wa karibu sana na Mbosso. Zelini yule kule sijui kama naweza nikampata. Zelini njoo basi hivi kidogo. Zelini ni DJ wa Mbosso. Amekuwa akifanya kazi na Mbosso. By the way pia Zelini ni mke wa mtu sasa hivi, juzi kati ameolewa. Umeona bwana. Kwa hiyo tuko na mke wa mtu hapa na usalama uko vizuri. Maana mshenga yupo bwana. Bwana, usalama upo. Mambo vipi?
Poa.
Hongera kwanza kwa kuolewa bwana.
Asante.
Natamani kufahamu maandalizi yako na msanii wako kwenye show hii ya kesho.
Maandalizi yapo vizuri, tumejipanga. Pia sasa hivi timu ipo kubwa, kuna live band, kuna playback, kuna dancers, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri.
Kuna kausumbufu kokote ka Msanii kuperform na live, kutumia wewe DJ na live band, au kuna kaugumu kokote?
Hapana, kwa sababu this is the first time kufanya hivyo.
Sio mara kwanza.
Ila kwa huku da, yani I mean kwa Tanzania ndio kwa mara ya kwanza, ila nje tunatumiaga sana kama Komoro. Yeah.
So tofauti wa performance ambazo mmeziandaa nyuma na hizi na ya leo na ya kesho ni upi?
Utofauti ni kwamba list ni ndefu kiukweli, kwa sababu Mbosso ana nyimbo zake mpya ambazo alikuwa hajawahi kuziperform. Kuna Tamba, kuna zingine, lakini tutaenda kuziperform huko. Yeah.
Na mume karuhusu
Hey, jamani.
Shukrani sana bana. Kwa ufupi ufupi tu tunapiga story na anaitwa Hasbi. Ni mwanamuziki pia. I'm very sure umeenda kama back vocalist.
Yeah, fresh kabisa.
Inakuwaje? As in, wewe ni artist ambaye Mbosso amekuwa akiniambia kwamba anakukubali sana. Natamani kufahamu experience yako ya kumpokea Mbosso, kumuitikia Mbosso ni ya muda gani?
Experience yangu ya kumpokea Mbosso naweza kusema hii ni mara ya kwanza, lakini pia vile vile alishaniona kwa Zuchu. Yeah, kwa hiyo kaona kitu kutoka kwangu. Yeah.
Kuna ugumu wote wa kuwapokea wasanii kama Mbosso, Zuchu na wengine ambao ushawahi kufanya nao?
Hapana, hapana, sijawahi. Yani hao ni watu wa kwanza ambao mimi naanza kufanya nao. Yeah.
Bana, ni artist wewe pia, unaitumiaje hii nafasi?
Kiukweli ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea katika maisha yangu. Sikuwahi kutegemea, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni kitu kizuri kwangu, kwa sababu Mbosso ni msanii mkubwa sana, yani msanii mkubwa sana, na pia anatizamwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi tu binafsi kuweza kupata nafasi hii na kila sababu za kuweza kumshukuru Mungu na kumshukuru pia yeye Mbosso. Kwa hiyo na imani mimi sitoweza kumwangusha mpaka yeye ameniamini, basi na mimi nitamwaminisha, sitomweza kumwangusha.
Hasa washikaji zangu wa Tanga, kama mtakuwa mnauliza vipi kuhusiana na wale washikaji ambao watafanya vurugu na kila kitu, tuko na usalama pia. Bodyguard wa Mbosso niko naye hapa. Baba mzangu, nakuaje?
Bwana fresh.
Mimi ni aje?
Bwana,
Kitambo hatuonani mpaka kwenye my event she wangu.
unajua tena mzee, ma corona kama hivi nini, ukizingatia ndio show yetu ya kwanza toka corona imetokea, kwa tunamshukuru Mungu pia. Ya, mimi sina mengi cha kusema isipokuwa watu wa Tanga wategemee show nzuri zaidi ya mara ya kwanza, kwa sababu TP tuna live band, pia kuna madensa, usalama utakuwa wa kutosha. Wategemee show TP itakuwa ni nzuri kwa sababu kwanza ndo kwanza baada ya corona ndo show yetu ya kwanza kutoka. Na imani tumejipanga, tuko vizuri katika swala la usalama na show itakuwa ni nzuri zaidi. Kama kipindi kile alifanya show Mbosso viwanja vya Mkwakwani na alikuwa peke yake. Ile TP na live band afu pia ana madancers, kuna imani show itakuwa ni nzuri sana. Sina cha kusema zaidi, tunaomba Mungu atusaidie tufike salama. Usalama kwa kweli uko fresh, tumejipanga, tuko poa, hamna kinachoharibika. Hakuna vurugu inayotokea. Tunawaahidi kwamba hiyo wananchi wote waje, usalama wa kutosha, ulinzi ni wa kutosha, show itakuwa babu kubwa, show itatisha. Wawe na amani kwamba usalama wa kutosha upo, tumejipanga.
Hasa hiyo ni kwa ufupi, nimepiga story na mwanangu hapa, nimepiga story na Hasboy, nimepiga story na washikaji wachache, lakini kwenye tour basi hii kama unaweza ukapitisha kwa udogo tu. Kuna watu wa Sanya, I see you my brother. Umeona bwana, media kibao, watu kibao pia. So all in all ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri. Umeona bwana, nimeona washikaji zangu ambao wapo kwa ajili ya live band, lakini pia usalama na kila kitu. So it's just cool, na tutahakikisha kwamba tunakusogezea kila matukio ambayo yanatokea kutokea hapa Dar es Salaam mpaka tutakapofika Tanga. Kila kitu ambacho kitatokea kitatokea kwako kupitia SamMisago TV. So make sure una subscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Update. See you next time. Behind the camera naitwa Phil the Nift.